Breez Online TV, the world comes to you.
Bwana, moja kati ya taarifa ambayo ni nzuri na muhimu pia kuisikia kutoka kwa kiongozi wetu huyu wa umma, anaitwa Hamisi Kigwangalla. Yeye kimsingi ni waziri wa maliasili na utalii. Sawa eh? Ameandika ujumbe wake mrefu hivi kidogo kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na binafsi nikaona hebu tushare na wewe kwa sababu kuna mambo mazito kidogo hivi ameeleza, eh? Na kusomea kama alivyoandika mtandao wake wa kijamii huo wa Instagram unaotumia jina Hamisi Kigwangalla. Anaandika, kuna limiti kwenye uvumilivu. Uvumilivu ni hekima. Uvumilivu unakuandaa kuwa mtu mwema na bora zaidi mbeleni. Uvumilivu wako usionekane kuwa ni ugoigoi ama upuuzi. Kuna watu wamenijaribu kwa muda mrefu sana. Kwa kweli sasa wamefanikiwa kunifikisha ukomo wa uvumilivu wangu. Naogopa uongo usigeuke ukweli. Nafahamu watu wengi wachapakazi, watenda haki, wana mageuzi, wamewahi kuumizwa kwa sababu ya uvumilivu wao. Kuna wakati nilikata tamaa, nikataka kujiuzulu uongozi wa umma, lakini nikaja kufikiri upya, hivi ni nani atafanya kazi hii? Kariri hapo vizuri. Anasema watenda haki wana mageuzi, wamewahi kuumizwa kwa sababu ya uvumilivu wao. Kuna wakati nilikata tamaa, nikataka kujiuzulu uongozi wa umma, lakini nikaja kufikiri upya, hivi ni nani atafanya kazi hizi? Kama watu wema wanapigwa fitina na majungu wakisusa na kuacha kazi za umma za kujenga nchi, ni nani atakayefanya? Sio itakuwa ni kukubali uongo ushinde ukweli? Ukiwa waziri wa anasema ukiwa waziri wa maliasili na utalii, ukakuza idadi ya watalii kwa kasi, ukaongeza mchango wa sekta yako kwenye pato la taifa, ukadhibiti ujangili, ukaufanya utalii ikawa kitu fashionable, ukazuia ubadhirifu, rushwa, matumizi mabaya ya ofisi, uzembe, badala ya kupendwa na kuungwa mkono, watu wanakushambulia. Ukijiuzulu unakuwa umewapa raha na ruhusa ya kuendelea na mambo yao. Kuna watu mfano wananiandika kila siku kwenye gazeti lao, najua unatumwa kwa kulipwa. Wanaandika vitu vya kipuuzi visivyo na ushahidi wala substance. Lengo ni kuchafua tu, na hii ni dalili kwamba hawana cha maana cha kutumia kunichafua ili malengo yao yatimie. Wangekuwa nacho, ningeomba dunia isimame nishuke. Kwa kuwa wao na washirika wao wamenifikisha ukomo wa uvumilivu wangu, nimewapeleka mahakamani. Mahakama itaamua. Washirika wao wamewadanganya kwa rushwa, sasa wakawape ushahidi huko mahakamani. Nitawafilisi kuanzia kampuni hadi wao binafsi. Anayewapa taarifa za uongo naye tumemjua. Aliwahi kusema nilipopata ajali kuwa bora ningekufa tu. Nilimjua na kumsamehe. Amejiunga wengine wawili wananishughulikia. Hawa nitawashughulikia kwa namna yangu. Waliwahi kupanga mbinu za kunidhuru, pengine kuniua. Mungu akanisalimisha. Walishindwa kuniua wakati ule, hawataweza kuniangusha leo. Naingia vitani kwa silaha zote, usiombe kunifikisha hapa. I am the worst enemy, you can't stop around. Twende kazi sasa. HK. Unaona bwana eh? Anasema naingia vitani kwa silaha zote, usiombe kunifikisha hapa. I am the worst enemy, you can't stop around. Twende kazi sasa. HK. Babu Tale, huyu meneja wa wasanii huyu, akina Diamond na wengineo, anasema sasa naamini ukijiita Mswahili sio unamezea jambo linalokuumiza. Ukiuliza mie mzungu. Anasema sasa naamini ukijiita Mswahili sio unamezea jambo linalokuuma ukiuliza mie mzungu. Babu Tale anamwambia hivyo. DJ Choka huyu maarufu anasema neno. Afu yuko mtu mwingine anaitwa Urio 9999. Mimi uliniboaga kitu kimoja, nilikuwa na kuheshimu but now sijui na kuonaje hadi ubadilike. Haya, Dorin Amashika anamwambia sawa sawa, mahakama ndiyo njia sahihi ya watu wanaojaribu kuchafua wenzao. Ofisha Shilole, Ofisha Shilole. Jamani, Shilole unayemfahamu wewe mwanamuziki anasema Mungu pekee ndo anakujua wewe na hakuna wa kukushusha kaka yangu. Shilole mwanamuziki huyu anamwambia hivyo. Dude Bongo ni msanii mwingine pia anamwambia imekuwa too much I say, hata uwe fala kiasi gani utachoka tu, akamtagi hapo Hamisi Kigwangalla. Of course kuna comment kibao hapa, lakini wacha tuishie hapo tukamate ujumbe wake mwingine alioandika. Huu ni mfupi kidogo. Kigwangalla huyo huyo akaongeza mlolongo wake wa maneno mengine, anasema kiasili mimi ni mtoto wa kwanza wa mtoto wa kwanza wa babu yangu, unaelewa eh? Ambaye alikuwa mtemi chief kwa mila zetu mimi ni mtemi. Ngoja nisome vizuri. Kiasili mimi ni mtoto wa kwanza wa mtoto wa kwanza wa babu yangu, sijui kama mnamuelewa, ambaye alikuwa mtemi chief kwa mila zetu mimi ni mtemi chief. Mababu zangu hawakupenda utemi, nalichukua kwa kupigania. Hivyo vita ni asili yangu, kushinda ni asili yangu. Mimi hupigana vita bila kujali nani atadhurika, iwe mimi au adui ama collateral yoyote yule, sawa tu. Huwa sijawahi, anasema sijali matokeo ya vita. Aliyenitia kidole jichoni sasa akae sawa, naanza kujibu mashambulizi. Aliyetaka vita sasa ameipata. Sijawahi kuwa dhaifu wala mnyonge, sijawahi kukubali kuonewa, kukandamizwa wala kunyanyaswa maishani mwangu. Huwa napigania haki na heshima yangu. Huyu ndiye mimi. Hizi nyingine ni tabia tu nilifundishwa na walimwengu na ulimwengu. Asolijua basi afuatilie historia yangu. Asionijua basi afuatilie historia yangu. Twende kazi. Bado ameamua kujibu mapigo kwenye ile ya kwanza. Yaani ya kwanza ameeleza namna ambavyo amechukizwa, anavyochafuliwa na hatua ambazo atachukua. Afu ya pili akaja akaeleza namna gani ambavyo yeye ni jasiri. Anakuambia mimi kiasili mimi ni mtoto wa kwanza wa mtoto wa babu wa kwanza. Bwana, kiasili mimi ni mtoto wa kwanza wa mtoto wa kwanza wa babu yangu. Sijui kama mnamuelewa. Ambaye alikuwa mtemi chief. Kwa mila zetu mimi ni mtemi chief. Mababu zangu hawakupewa utemi, walichukua kwa kupigania. Hivyo vita ni asili yangu, kushinda ni asili yangu. Mimi hupigana vita bila kujali nani atadhurika, iwe mimi au adui ama collateral yoyote yule. Sawa tu, huwa sijali matokeo vita ya vita. Aliyenitia kidole jichoni sasa akae sawa, naanza kujibu mashambulizi. Aliyetaka vita sasa ameipata. Sijawahi kuwa dhaifu wala mnyonge, sijawahi kukubali kuonewa, kukandamizwa wala kunyanyaswa maishani mwangu. Huwa napigania haki na heshima yangu. Huyu ndiye mimi. Hizo nyingine ni tabia tu nilifundishwa na walimwengu na ulimwengu. Asonijua basi afuatilie historia yangu. Twende kazi. Michuzi anasema, oh, Michuzi JR eh? Alafu kuna huyu anaitwa Majani anaitwa nani? Yes, Majani Innocent Lois nadhani. Kaka vitendo maneno waachie kina dash dash dash. Alafu Betra Zavera anasema usipaniki mkuu. Mwingine ni huyu anaitwa Anyimiki Yusufu anasema pigana huku ukimshirikisha Mungu bro, ndo wanaume. Alafu mwingine anasema nani anaitwa, kuna wengine hapa kaeka zile emoji za fire. Alafu 1368 Gabriel anasema iko poa, jasiri haachi asili. Alafu Gabrieli Msuya 1 anaweka hizo emoji za fire moto. Alafu ba Derek Mikwara tu hiyo bwana mdogo, kwani hicho kidole ulichosema umetiwa ni huku Instagram au anyway. Alafu Pino 3BS anasema nani kachomwa beti jamani? Bwana, ziko comment nyingi sana lakini hizo ni baadhi tu ya ambazo zimetolewa na wadau. Nini kimemsibu ndugu yetu Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii anaitwa Hamisi Kigwangalla? Ameeleza kwamba kuna gazeti linatumika kumchafua na mambo mengine mengi. Kwa wale ambao mnafuatilia, sitaki kuingia tena ndani sana, lakini kwa wale ambao mnafuatilia sana taarifa za Tanzania mtakuwa mna uelewa mpana tu na hizi taarifa za yeye kudai anachafuliwa na moja ya gazeti ama chombo kimojawapo cha habari hapa nchini cha kuandika gazeti. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na haya aliyosema? Usisahau kuniambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kuna sehemu ya kutoa maoni mwisho mwisho hapo. Hakikisha unadondosha oni lako hapo.
Ama maoni yako ili tuweze kwenda sawa, ni muhimu vile vile, lakini kuniachia like yako kama umependa ni vizuri sana. Kingine na kuomba tafadhali nenda pale Play Store, pakua application yetu ya Gilly Bonny Online TV ili uwe unapata taarifa nyinginezo nyingi ambazo tunaziweka kila siku. Asante, naendelea kutufuatilia.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.